Bunge linaendelea na vikao vyake jijini Dodoma, na leo ikiwa ni mkutano wa 10 kikao cha 6 cha Bunge la 12 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wamepokea na kujadili taarifa za kamati tatu: kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma PIC, kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC na kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAC. Taarifa hizi zote tatu zimeanza kujadiliwa bungeni na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Lakini cha kwanza nilichotaka kuongea ambacho CAG amekiongea na kinaonyesha wasiwasi, na mimi pia binafsi nikapata wasiwasi. Kwanza ni kuhusiana na fedha za ruzuku ya maendeleo ambazo zinapelekwa kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, CAG anasema pesa za maendeleo zinazopelekwa kwenye halmashauri kwetu, kwenye halmashauri zetu, baadhi yake zinaonekana kwamba zimepelekwa bila kupitishwa idhini yake kutoka kwenye bunge hili. Wasiwasi wangu unaanzia hapo. Zipo zaidi ya halmashauri 19 ambazo zimepelekewa fedha zaidi ya bilioni 47 bila idhini ya bunge. Na kazi yetu kubwa sisi hapa kama wabunge pamoja ni kuisimamia serikali na kupitisha hizi bajeti za serikali. Sasa ninashindwa kuelewa ni kwa nini fedha hizi bilioni 47 zipelekwe katika halmashauri, hata kama nia ni njema, zipelekwe katika hizi halmashauri bila bunge kujua au kuidhinisha matumizi yake kwenye hizi halmashauri. Lakini sijui sasa wasiwasi wangu unakuja pale wenzetu serikali wana mpango gani na bunge? Je, wanataka kutunyang'anya ajira zetu? Kwa sababu sisi kazi yetu ndio hiyo, tuje hapa tupitishe bajeti, tuwahoji, tufanye hivi. Sasa unapokwenda moja kwa moja unapeleka fedha hizi bila kunipa mimi, una nia gani? Kwamba unanifuta kazi yangu au una mpango gani? Mheshimiwa Spika, kingine, fedha zimepelekwa kwenye miradi ya maendeleo zikiwa pungufu. Hapa niwapongeze serikali. Zaidi ya halmashauri 163 zimepelekewa bilioni 500 kama ruzuku ya miradi ya maendeleo. Lakini wamejitahidi kwa sababu upelekaji wa miaka mitano mfululizo ni wastani wa asilimia 46. Lakini kwa mwaka 2021 wamepeleka asilimia 62 kwenye ruzuku ya miradi ya maendeleo. Hapo tunawapongeza na tunaona nia njema ya serikali. Lakini bado kuna upungufu wa asilimia 38, zaidi ya bilioni 300 ambazo hazijapelekwa. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie namna, kwa sababu tunapopeleka fedha hizi kwenye miradi ya maendeleo ndivyo tunavyokwenda kuchakachua uchumi kule chini kwa watu wetu. Na halmashauri tatu zenyewe zimepelekewa fedha kama ambavyo jinsi tulikuwa tumeplani bila kuwa na mambo yote meusi ndani yake. Mheshimiwa Spika, nakuja hoja yangu ya pili. Ili tuendelee tunahitaji watu. Lakini hatuhitaji watu tu, tunahitaji watu walioongezewa thamani. Hatuwezi kuendelea kama tuna watu ambao hawana thamani kubwa. Taarifa ya CAG inaonyesha yapo madai bado kwa watumishi wa umma wa nchi hii, wanatudai mishahara bilioni 63. Ni mishahara ya watumishi ambao wanadai. Yapo madeni ya malimbikizo ya posho, likizo kwa watumishi milioni karibu 96 na milioni 650. Na hawa ndio rasilimali watu tunaotegemea kwamba wafanye kazi kubwa kwenye halmashauri zetu. Kama hatutaweka uwekezaji kwa watu hawa, ina maana utendaji wao ndio maana unakuwa ni duni. Watu hawa ndio tunaopelekea mabilioni ya fedha kwenye miradi ya maendeleo, halafu haujampa fedha yake ya nauli anapokwenda likizo. Ndio maana unakuta sasa wanatempa na mifumo, wanafanya mambo meusi meusi ili angalau waweze kufidia yale mapungufu na makali wanayopata. Kama ambavyo tumeelezwa hapa, manispaa moja tu ya Ilemela kwenye mitandao tayari wametempa na bilioni karibu 8. Zimefutwa vocha za karibu 822 kwenye mfumo bila utaratibu unaoeleweka.
Tumeelezwa hapa Ubungo wameingiza figa kwenye mfumo ambao mwenyekiti wangu wa kamati amesema tu kwamba ni milioni 500 ambayo haieleweki yani. Lakini ukiwauliza wanakuambia ilikuwa ni namba ya simu. Unashindwa kuelewa namba ya simu gani inaanza na kodi ya 500. Lakini ujanja ujanja na ubadhirifu ili kuhakikisha kwamba wanakuja kutempa na fedha za serikali. Mheshimiwa Spika, tusipoangalia na kuangalia watumishi wa umma, hatuwezi kufanya mambo makubwa yakaenda sawasawa na maendeleo kwenye taifa letu. Bado kuna malalamiko, Naibu Spika, ya kikokotoo kwenye nchi hii.
Taarifa, taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninampongeza Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake, lakini nadhani bunge hili pia linapaswa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu baada ya CAG kuwa ametoa taarifa hiyo na hasa kwenye malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa umma, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais alishajipambanua kwamba anahitaji rasilimali watu iweze kupatiwa haki na stahiki iweze kutekeleza wajibu sawasawa, mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza serikali ya awamu ya sita imekwisha kulipa malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa umma 116,792. Lakini haikuishia hapo. Katika hayo malimbikizo ya mishahara imekwisha kutumia fedha za Kitanzania bilioni 199.365. Kwa hiyo tunampongeza CAG kwa kazi nzuri, lakini hapo hapo pia tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuona jambo hilo na kulipa stahiki za watumishi wa umma.
Mheshimiwa Jesca.
Asante Naibu Spika, naomba nilindie muda wangu, lakini nashukuru kwa taarifa hiyo ya serikali na naipokea. Lakini tunayojadili hapa ni ile iliyoishia Juni 2021, na kama wamekwenda hatua hiyo tunawapongeza zaidi. Sasa tuwaombe sasa, swala lingine linaloleta malalamiko bado, pamoja na mambo mengi tuliambiwa kuhusiana na kikokotoo, lakini kikokotoo kile ndani ya watumishi wa umma kinasumbua. Tunaomba serikali ione namna ambavyo itakaa na watumishi wa umma na kuona wanafanya kazi kwa moyo bila kuwa na malalamiko. Hasa nimejaribu kukaa hata na jeshi la polisi tu, wakielezea hali yao ya utendaji wa kazi, wanakuambia sisi hatunaga hata hatuna hata muda wa kupumzika wa kusema tutatafuta hela ya ziada kwa ajili ya kuweka kibanda. Tunategemea tukilipwa mafao yetu ndo tuweke kibanda. Leo ukiniambia unanipa kidogo alafu unanilipa kidogo kidogo, unakuwa unisaidii. Tunaomba serikali ikakae ili kuendelea kupunguza malalamiko haya kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kitu kingine ambacho ningetaka kuongea, upo ubadhilifu wa mikataba ambao halmashauri zetu zinaingia na uwekezaji ambao halmashauri zetu zinaingia. CAG ameelezea yapo mambo ambayo halmashauri zinafanya bila upembuzi yakinifu kwenda kuwekeza miradi ya ujenzi wa mastendi, wa masoko. Unakuta kwamba kwa sababu tu halmashauri imejenga soko na wengine wanataka wakajenge soko na wengine wanataka wakajenge stendi na wengine wakaweke kitega uchumi hiki, lakini bila kuangalia mazingira yao yanaendana na hicho kitega uchumi wanachotaka. Ndio maana yapo majengo mengi sana yamejengwa kwa gharama kubwa, lakini hayatumiki ipasavyo kwa sababu halmashauri zetu hazipati upembuzi yakinifu wa kujua mradi ule kama unaweza ukawa sahihi kwa mazingira yao na watu wao wanauhitaji. Kwa hiyo tuombe sana serikali iwasimamie hizi halmashauri, wizara inayohusika isimamie, na ile ya kwamba tunakwenda kujifunza mahali fulani. Waheshimiwa wanasafiri wanakwenda kujifunza mahali, wanaenda kujifunza mahali, anachukua tu ile utaratibu wa kujenga Machinga Complex ya Dar es Salaam, anataka labda ajenge Iringa, wakati tofauti kabisa. Yani machinga wa Iringa ni tofauti kabisa na machinga wa Dar es Salaam, na hawawezi kuendana katika biashara zao wanazozifanya. Kwa hiyo hii imeipotezea serikali hela nyingi. Lakini zipo taasisi nyingine,
Haya, nakuongezea sekunde 10.
asante, ambazo nazo zinasababisha halmashauri zetu kupata hasara. Taasisi kama TEMESA ni za serikali, lakini nazo zimekuwa funza kwenye halmashauri zetu.
Kwanza ukitaka kupeleka gari TEMESA watakuandikia vifaa vya bei kubwa kuliko hata kwa Mangi. Unakwenda kutengeneza kwa gharama kubwa, wanakufungia kifaa kimekufa, yani hawaeleweki. Na kwa nini tutumie TEMESA kama tunajua kabisa hii inatuletea tatizo? Lakini kuna NHIF. NHIF kila wakati kwenye hela za vituo vyetu vya afya wanatafuta visingizio vidogo vidogo kwamba hao wameshindwa kujaza.
Asante.
Shukuru, naomba kuunga mkono hoja.
Asante. Sasa namwita Mheshimiwa Zuena Athumani Bushiri.